Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Nataka nilete neno la Mungu kwa kifupi. Kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya 9. Kwa wale wanaoandika, andika mamlaka na kibali. Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia imeandika inasema maneno haya: akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Mstari wa pili, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Unaona ilivyokaa? Ni Yesu na wanafunzi wake, kwa Kiswahili kifupi anawapandisha daraja ama kiwango, si ndio? Sasa hapa ni mamlaka na kibali. Unaweza kujiuliza mamlaka ni nini? Maana aliwaita wakafika, alafu akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Alafu mstari wa pili ndipo anawatuma anasema, nendeni mkautangaze ufalme wa nani? Ina maana asingewapa wasingekuwa na uwezo wa kutangaza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo anapokwenda kutangaza ufalme wa Mungu amewapa vitendea kazi. Ni vipi? Uwezo na mamlaka. Sasa mamlaka ni nini? Mamlaka ni uwezo wa kiroho. Asili ya mamlaka yote, iwe ya wanadamu duniani, asili yake ni ya kiroho. Kwa hiyo mamlaka ni uwezo wa kiroho juu ya mtu husika, ama juu ya nchi husika, ama juu ya eneo husika. Kwa hiyo mamlaka ni uwezo wa kiroho ama ni nguvu ya kiroho inayoachiliwa juu ya mtu husika ama watu husika ama juu ya kanisa ama juu ya nchi ama juu ya eneo fulani lililokusudiwa, anaopewa na Mungu kwa kusudi la kufikia hatua anayoitaka aifikie ama ambayo Mungu anataka aifikie. Kwa mfano, unamkumbuka Nehemia? Nehemia aliyekwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Elewa, wakati huo Wayahudi walikuwa wametekwa, wamepelekwa utumwani. Walikuwa chini ya mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Artashasta. Sasa wakiwa uhamishoni huko utumwani, Nehemia alipata msukumo wa Mungu kutaka kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu uliobomolewa na maadui. Yeye kama Nehemia asingeweza kwa nguvu zake kwenda kwa sababu kulikuwa na mamlaka juu yake. Kwa hiyo Nehemia hata kama alikuwa na maono hayo, alihitaji apate mamlaka yanayoweza kumpa ruhusa, ndipo anaweza kwenda kufanya hiyo kazi akaifanikisha. Hebu tusome mara moja kwa kupata jambo hili. Kitabu cha Nehemia sura ya 2, tukisoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sasa tunaona Nehemia maono aliyokuwa nayo yanefanyaje kazi. Maono ulionayo yanaweza kufikia mafanikio pale unapopewa mamlaka na kibali, ndipo unaweza ukafanikisha. Ndio maana mwanzo watu wote wanapookoka wanaweza wakawa na ndoto na maono. Ndoto hizo kutoka kwa Mungu na maono yanangojeaga wakati wa kuja kuthibitishwa katika ulimwengu wa roho kwa kupewa uwezo na kibali, ili sasa uweze kuyafikia. Kwa nini mpaka nipewe uwezo na kibali? Kwa sababu kuna mamlaka mengine huwa yanazuiaga. Ndio maana ulipookoka hauko tofauti na akina Petro, akina Mathayo, akina Luka, akina Yohana, ambao nao waliokoka wakawa chini ya uangalizi wa Yesu Kristo. Wakatembea wakijifunza juu ya ufalme wa Mungu ni wa namna gani, juu ya kutembea na Mungu, juu ya kumtumikia Mungu. Lakini ili mambo hayo yakatokee, ufalme wa Mungu uwe juu yao na wakafanya yale yafanikiwe, ilibidi wapewe uwezo na mamlaka. Siku wasiodhani walipompendeza Mungu wakaitwa. Biblia Inasema akawapa uwezo na mamlaka juu ya, maanake kile kilichokuwa juu kikashushwa chini, wao waliokuwa chini wakaja juu, wakafanikisha ndoto zao, maono yao ya yale walioitiwa. Unanielewa kitu nasema? Sasa ndivyo ambavyo ilikuwa pia kwa Nehemia. Ukisoma sasa Nehemia sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 8, tasoma haraka haraka, lengo nikasema siendi muda mrefu, lengo uelewe. Amina. Ndiyo Biblia inasema ikawa katika mwezi wa Nisan mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme. Maanake huyu alikuwa ni mtumishi ndani ya nyumba ya mfalme, huyu anaitwa Nehemia, sawa eh? Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii usipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Nikamwambia mfalme, mfalme naishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba yangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayetaka kuniomba? Basi akamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kujenga. Mfalme akaniuliza, na malikia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nawe tarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunipeleka, nami nikampa muda. Tena nikamwambia mfalme, mfalme ukiona vema nipewe nyaraka, sema nipewe kibali. Nipewe nyaraka kwa maliwali walio ng'ambo ya mto. Maanake hawa maliwali pia ni watu waliokuwa na mamlaka chini ya huyo mfalme. Si ni sawa jamani? Ili waniachie kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe pia waraka wa Asafu mwenye kutunza miti wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na ukuta wa mji, na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono wema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Mungu akikupa kibali kinakuja kudhihirishwa na kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Nehemia alipopewa kibali na mfalme Artashasta, waliokuwa chini ya mfalme, waliomheshimu, hata kama Nehemia alikuwa na maono ya kwenda kujenga ukuta ulioanguka, hata kama Mungu alimruhusu, alihitaji apate kibali kutoka kwenye mamlaka. Kwa hiyo alipopata, ndio maana anasema naomba nipewe na nyaraka, maana yake barua maalum, kibali maalum, ili viongozi wale, eneo lile lina utawala wake, eneo hilo nalo liendea lina mamlaka yake, chini yako wewe uliye mkuu, unipe ili nitakapofika wasinizuilie, si sawa, ili nipite. Na unipe pia nyaraka ama kibali kwa mtunza miti wa mfalme, msitu ule, ili atakapoona ule waraka, kibali hicho, ndipo nitaweza kupata ile miti pasipo upinzani wowote. Hatimaye alipewa, na hapo mwisho anakiri kama Nehemia anasema, kama ilivyokuwa mkono wa Mungu uliokuwa juu yangu. Mungu anapokupatia mamlaka fulani kiroho, unapata pia kibali cha kufikia haja na dua ya moyo wako. Tunaona Yesu anawaita wanafunzi wake, alafu anawapa uwezo na nini? Na mamlaka, alafu anawatajia juu ya pepo na magonjwa. Sasa ukisoma sura ya 10 inakwenda kuonyesha hitimisho ya kile walichopewa. Luka sura ya 10, maana mamlaka walipewa kwenye sura ya 9, si sawa? Ngoja tuangalie tu maneno haya. Luka sura ya 10, angalia ule mstari wa 17 peke yake. Matokeo ya Yesu kuwapa wanafunzi wake uwezo na mamlaka juu ya falme. Biblia inasema hivi, ndipo wale 70 waliporudi kwa nini? Kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Unaona neno hili? Kwa sababu mstari sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili aliwaita akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo na kuponya magonjwa. Alafu wakaondoka. Walipokwenda hawakupata kizuizi.
Hawakupata upinzani. Kwa sababu gani? Walipewa mamlaka juu ya magonjwa na mapepo. Walipofika wakayaamuru mapepo, wakaamuru magonjwa, yakaondoka. Yalipoondoka wakarudi na nini? Na furaha kuu. Wasema, Bwana, hichi kitu ni cha ajabu sana, mapepo yametutii kwa jina lako. Sasa kutoka hapo, kwa sababu wameyatumia vizuri, matokeo yake ndio maana wanaongezewa kingine kabisa, wanapewa na mamlaka juu ya mkuu wao ambao ni shetani. Ukisoma tu hapo, Yesu anasema nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme, hapo chini yake, si ndio? Alafu anasema nimewapa uwezo, nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Yule adui nani? Shetani. Wakaongezewa kitu kingine. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaomba leo, Mungu anachofanya atakupeleka kukupa kibali katika ulimwengu wa roho. Anapokupa kibali, unakuwa kama Nehemia aliyopewa kibali na Artashasta. Unapopewa kibali kwenye ulimwengu wa roho, yale ambayo ulikuwa huwezi kuyafikia ndio unaweza ukayafikia. Sema amina. Kutoka chini, hata kama ni maskini, hata kwenye biashara, hata kama una akili, utapita mahali pagumu mpaka pale tu unapopewa kibali kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho na Mungu. Anapokupa kibali, ndipo yale ambayo ulikuwa huwezi kufikia utayafikia. Kwa nini? Ulimwengu wa roho pia una mamlaka mengine ya ulimwengu wa giza. Kazi yao ni kuzuia. Unamkumbuka Daniel alizuiliwa siku 21 na nani? Na adui, mfalme wa anga. Si ni sawa? Leo watu wangapi wanazuiliwa? Nani watakatifu? Tatizo nini? Jaribu kufikiri Nehemia, hata kama ni mfanyakazi wa ndani wa kwa ikulu la mfalme Artashasta, angeamua kuondoka tu kusema, unajua mimi nafanyaga kazi ikulu kwenye kasri la mfalme Artashasta, angepita kule, angemwambia huna kibali, hatujapewa barua kutoka huko ulikotoka kwa mfalme, wala walio chini yake hawajatupa taarifa. Sasa wewe rudi bwana, huwezi kuendelea, vinginevyo tutakukamata. Hawezi kwenda tu kusema kwa sababu na jina la Yesu, na jina la Yesu. Hata unapolitumia jina la Yesu kutoka mahali ulipo, lazima uwe na kibali. Ndio maana watu wanaoelewa vitu hivi, wanaopata kibali, hata kama biashara ni ngumu, wewe utafanya biashara. Hata kama ulimwengu wa roho ni mzito sana, wewe utapita katikati yao na kushinda wale ufalme wa giza. Inakuwaje? Unaweza unasema, asi jamaa ana pumzi ya kuomba huyu. Huyu ana pumzi ya kuomba kuliko wengine, anapiga masaa matatu yuko rakarabata ratara. Hiyo haisaidii kama hujapewa kibali. Hata ukipiga masaa matatu unalikuta li spirit fulani inajiita giant spirit limekaa hapa, umemaliza au bado? Hapa upiti. Shindwa kwa jina la Yesu. Anasema hapa upiti, njoo kwa utaratibu. Lakini ukipewa kibali, hata kama uko chini kama Yusufu gerezani, kwenye ufungwa, kwenye shida, kwenye umaskini, ukipewa kibali unaanzisha hata kuuza mkaa au nyanya, unapita katikati ya hiyo hadi. Kibali kinatoka wapi? Kwa mwenye mamlaka ya mwisho ambayo ni Mungu. Yusufu hata kama alikuwa na maono, alikuwa mfungwa, alikuwa gerezani. Hata kama alikuwa na ndoto na kutafsiri ndoto za watu wengine, walimsahau. Yeye alikuwa gerezani. Mwishoni ikawaje? Alipokuja kuitwa na mfalme, kwa sababu mfalme ameota ndoto na hajui tafsiri yake, kilichotokea si unaelewa? Akakaa akatafsiri zile ndoto juu ya wale ng'ombe 7 walionona na wale 7 waliokonda, miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya unono, kwamba inaanza ya unono alafu ije njaa. Mfalme alipoelewa maana ile ndoto akasema, tupate mtu wapi mwenye roho wa Mungu kama huyu? Kutoka hapo akamuinua. Sikiliza, alipomuinua alimpa kibali. Jamaa ametokea gerezani. Ametokea kwenye ufukara. Gerezani kuna ufukara. Gerezani hakuna kitu eti. Gerezani unakula chakula ambacho ama upewe ama usipewe. Gerezani utalala kumba kumba. Gerezani hakuna lugha nzuri. Gerezani hata bendera ya nchi inapepea nusu mlingoti, kwa sababu huna haki yako, iko nusu. Mwanaume kutoka huko kwenye hali hiyo ngumu akakutana na mfalme.
Aliyempa kibali Farao akathibitisha hicho kibali cha Mungu. Akaambia ni nani? Tumpate nani mwenye roho wa Mungu kama huyu? Hakuangalia maskini, hakuangalia muda aliyokaa gerezani, hakuangalia wewe, acha kuangalia muda uliokaa gerezani, uliokaa kwenye gereza la maskini, uliokaa kwenye gereza la mashaka. Usiangalie huo muda, angalia Mungu anachokupa. Mwanzo 41 mstari wa 38 mpaka 40, si ndio eh? Biblia inasema hivi, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufanikisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi angalia sasa hapo kibali. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Jamaa alirudia makamba yake, manguo yake kule gerezani. Alipanda tena karandika kupelekwa gerezani. Hala, saa hiyo hiyo wanaume wakapiga saluti. Sema amina kama unanielewa bwana. Kuna watu ambao walibaki ilikuwa hawajapewa kibali. Bwana anaambia leo waombee kibali changu. Kinachohitajika ni kibali, si vision. Maono nayo, ndoto nazo. Ndio maana kila wakati tunasema mbona hazitimii, mbona za wengine zinaonekana, ya kwangu haionekani. Yaani uko hapo tu, uko hapo, mbona haitimii? Ungemuuliza Yusufu angekufundisha vitu kama hivi. Ambia my friend, kila jambo na wakati. Kuna wakati wangu ulipofika mimi Yusufu nikajikuta naitwa mwenyewe. Sema amina. Ungewauliza akina Petro, wangekwambia bwana, waliouliza tumeacha kila kitu, tumeacha wababa, tumeacha mashamba, tukakufuata we, tutapata nini? Ungemuuliza Petro angekwambia si kuna saa tuliitwa hatukujua, kumbe tumempendeza, akatuita, alafu tukafika akatupandisha, akatupa nishani, akatupa uwezo na mamlaka juu ya. Sema amina. Ukipewa kibali kwenye ulimwengu wa roho, unapotembea mapepo yanajua, ufalme wa wachawi unajua, ufalme wa waganga unajua, ufalme wa mizimu unajua kwamba mtu huyu kuna kitu anatembea nacho. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Ukipewa kibali, sikiliza, nenda muulize Esther. Amekaa ndoa yake siku 30, mwezi mzima, mume haji, yeye naye haendi. Sema hii dawa ndogo, naenda kwa mkuu kuliko wewe. Wewe ni mfalme uliowekwa duniani. Ndoa imeleta matatizo, huenda mashetani yamepita, mizimu ya kwenu imepita. Sawa, Mungu yupo. Akaenda akamwambia na Mordekai, Mordekai, hata kama nakaa huku huku kumeharibika, na mimi huku kumeharibika ndoa yangu. Sasa tufanye, tuvae magunia. Siku ngapi? Siku 3. Alafu mimi nina mambo mawili, naingia kinyume kwa mfalme kwa ajili ya kuombea Wayahudi, lakini kwa kweli naingia kinyume kwa mfalme lakini juu ya ndoa yangu, alafu nitakwenda hapo. Sema amina kama unanielewa. Kwa nini alifunga siku 3? Alifunga siku 3 akitafuta kibali kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu juu. Alikipata hajakipata? Leo kibali kitapatikana. Leo kibali kinapatikana. Mungu akisema yes, hakuna atakayesema. Akaomba siku 3. Siku ya 3 akaingia kinyume na sheria kwa mfalme. Anaenda kwa mfalme Ahasuero. Anaenda. Anasema kuna sheria moja tu, asiponyesha mkono huyu baba ni katili kuliko mademons yote. Lakini mbele ya Yesu anatiishwa, anakwenda. Kumbe Esther alishapewa kibali alipokaa mbele za Mungu kwa siku 3, akapewa kibali kwa nani? Kwa Mungu. Ukiwa na kibali utapita popote. Wewe bwana, acha bwana. Maono nayo, ila kibali. Sikiliza, kibali, utakatifu nao, Hata wanafunzi wa Yesu walikuwa watakatifu. Ni kweli si kweli? Ndio maana walitembea na nani? Na Yesu Kristo kila mahali. Lakini hawakuwa na kibali ya kushughulika na mambo magumu, pepo wabaya na magonjwa. Ndio maana akina Petro ni shahidi. Siku moja wanaenda, Yesu anapitia kwenye nyumba ya akina Petro. Sema si bwana master, bwana mkubwa, unajua kamji kangu ni haka hapa eti. Ikikupendeza si ufanye kona tu hapo. Si baba, mji ni hapo eti. Ila bila ruhusa yako siendi. Maana mimi ni mwanafunzi wako Bwana. Yesu asema hebu ngoja tupite. Ili ujue walikuwa wamekabiliana ile kupitia kwa kina Petro tu pale, akakuta mama mkwe naye amepaki hapo. Nini? Homa. Mgonjwa. Petro asema tutafanyaje? Tumenunua vidonge vya kwinini, si vya nani. Haponi. Biblia inasema Yesu akamponya yule mama, akainuka kuwatumikia. Akasema mbona huyu jamaa ni rahisi? Mbona hii kitu mimi tumeacha kila kitu hatupati? Maskini unanigonga kweli, nampenda Yesu. Kodi bwana anadaiwa. Mtu anayedaiwa ujue bado yuko kwenye rank ya maskini. Mtu yote anayedaiwa angalia na kula yake. Hata kula yake kwa kweli anapoozaga njaa. Na asante Yesu anayeletaga maji mengi kutoka mbinguni. Watu wanashindiliaga na maji. Na asante maji anafanya kazi kwenye mwili wa mwanadamu. Mtu anakula kidogo, maji anaweka lita na nusu. Mungu asema ishi tu pole pole. Lakini tafika mahali akikupa kibali, Biblia inasema mtakapokula na kushiba, na ndipo utapata ufahamu wa kujenga nyumba. Sema amina kama unanielewa. Petro hakujua hayo. Siku moja wanaitwa, alafu akawapa. Sema leo nawatunukia. Akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na magonjwa. Sasa aliwapa, kama anaweza kuwapa uwezo magonjwa na mapepo, leo anakupa uwezo wa kuvuka maskini, wa kuvuka uharibifu. Ukielewa vitu hivi utaenjoy maisha. Hata corona haitakubabaisha. Itakubabaishaje na kibali? Ikikuona kule sema, oh, kumbe ni wewe. Inaondo, asema achana na huyo. We fikiri Yesu alipofufuka, sema Yesu alipofufuka. Alafu maana ilikuwa hawezi kwenda kwa mwili wa damu na nyama kwenda kuchukua funguo za mauti na kuzimu kwa shetani, si ndio? Aliyemnyang'anya Adamu wa kwanza. Ndio maana Yesu akaja kama Adamu wa pili. Unakumbuka alichofanya? Alikwenda na mwili wa roho. Sikiliza, anakwenda kwa mwili wa roho kwa sababu ana kibali cha nani? Cha Mungu. Mwanaume akafufuka, alafu anakwenda kwa kibali cha Mungu rohoni. Anakwenda kaa. Hana hata jeshi. Biblia haijatuambia amezungukwa na makerubi na maserafi. Amekufa, anakwenda kuzimu. Hatua ya kwanza kwenda kuchukua funguo za mauti na kuzimu aliyemnyang'anya mwanadamu Adamu. Anakwenda, sikiliza, ana kibali cha nani? Cha Mungu cha kumfufua. Anakwenda pa. Shetani alichoshangaa, aliona nuru inawaka kuliko ya kwake. Wa! Anaona inakuja inapanda. Wa! Anakwenda wa! Wa! Kuangalia Yesu akaongea naye, alimwambia give me my keys. Leta. Biblia inasema walipigana vita. Alienda akamwambia nini? Nipe funguo. Shetani akabaki, jamani, kumbe alikuwa na mpango huo. Leta. Alipewa hajapewa? Kabla hujapewa kibali unapewa ulinzi wa malaika. Kabla hujapewa kibali unatiwa nguvu na malaika. Sikiliza, wakati Yesu anakwenda kupambana msalabani, malaika walikuja kumtia nguvu. Lakini sasa anakwenda kuchukua funguo mauti na kuzimu, aliyemnyang'anya Adamu wa kwanza hakuhitaji malaika, alienda kwa kibali. Utakapopewa kibali leo utaondoka ukipita katikati ya biashara, biashara nakwambia sisi tuko hapa. Mimi nakwambia ulimwengu wa roho unapopita unakandamiza wengine, alafu majini ndio yanawapa wale wengine. Wewe ukipita unasema oh, mwacheni. Unataka nini? Anasema nataka leo faida lazima iwe 40,000, 100,000, 150,000. Kabla sijaliombea kanisa kibali, Mungu ananikumbusha. Naambia unakumbuka siku ya Jumatano alichokuambia mwanangu, liinue taifa hili juu, likawe tajiri, liwe juu ya mataifa mengine.
Nikafanye njia mahali hakuna njia, nikasababishe vyanzo vya baraka juu ya taifa hili, ili watu wengi wajue mimi ni Mungu, na nitabadilisha fahamu za watu wengi katika maisha yao, nitabadilisha fahamu za watu wengi katika kazi ya mikono yao, kwenye biashara zao. Ewe Tanzania, taifa la Tanzania, ninakuinua mbele za Mungu aliye hai, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ninakuinua taifa la Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Nafungua uchumi wa Tanzania kwa mamlaka na kibali cha Mungu aliye hai. Nafungua uchumi wa Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Hazina za gizani zikathibitike, vyanzo vya baraka na utukufu vikaonekane Tanzania katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nalibariki kanisa lako Bwana, naliinua juu Bwana katika ulimwengu wa roho, ili wayapokee yale uliyowakusudia kwa haraka. Na wainua juu kanisa lako, naliinua kanisa lako juu, Mungu wa Ibrahimu, katika ulimwengu wa roho. Nalileta kwako e Bwana, ili wayapokee yale ambayo ulikusudia kwa haraka yatokee. Baraka ziambatane pamoja nao, maana umeniambia kinachosababisha wapokee kwa haraka ni ile nguvu inayokuwa juu yao kwenye ulimwengu wa roho. Na achilia nguvu yako Bwana juu yao, iwe kama alama ya ishara ya wao umewainua juu, ili ufalme wote usiweze kushindana nao juu ya maisha yao, juu ya uchumi wao Tanzania, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa yale waliokusudia tangu mwanzo, natamka kibali cha Mungu kiwe juu yako kanisa, kibali cha Mungu kiwe juu yako kwa jina la Yesu. Ukainuliwe juu, ukapita mahali ambapo usingepita, ukafanikiwa mahali ambapo usingejua ungefanikiwa, ukabarikiwe kanisa, ukainuliwe kanisa, ukafikia hatima ya ndoto zako, ukafikia hatima ya maombi yako, ukafikia hatima ya yale ambayo Mungu alikusudia. Ukawe juu ya umaskini, ukawe juu ya ufukara, ukawe juu ya kukandamizwa, ukawe juu ya magonjwa, ukawe juu ya madhaifu, ukawe juu kwa jina la Yesu. Giza liondoke kwenye maisha yako, giza liondoke kwenye kazi ya mikono yako, giza ondoka kwa jina la Yesu. Mahali popote unaponisikiliza, kwa njia yote unanisikiliza, kwa njia ya CD, kwa njia ya redio, ama wewe unayenitazama kwa njia ya TV, nataka nikupatanisha na Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba tumepewa neno la upatanisho. Watumishi wa Mungu wamepewa dhamana ya kuwapatanisha wanadamu na dhambi zao kwa Mungu, na Mungu akawasamehe. Ikiwa ndivyo na moyo wako uko tayari, sema maneno haya kwa kumaanisha. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda ukafa msalabani kwa ajili yangu. Huu ni upendo unaopita upeo wa wanadamu, na kwa sababu hiyo na kupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wangu, na yakabidhi maisha yangu kwako. Kutoka leo namkataa shetani na kazi zake zote. Asante kwa kunipenda Yesu, hivyo nifutie dhambi zangu na niwe mali yako siku zote. Unijaze na Roho wako Mtakatifu, nipate kuzitii sheria zako na nipate kukutumikia daima katika maisha yangu yote hapa duniani. Wewe unitawale Bwana. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe dhambi zangu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa umeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nenda kanisa lolote nalohubiri wokovu ukijua wako karibu na wewe. Na kama uko kwenye jiji hili la Arusha, tafadhali tunakukaribisha Vuka Yordan. Na kanisa hili liko kutoka stendi Arusha mjini, liko kilomita 10 kama unaelekea njia ya kwenda Nairobi, Kenya. Kwa hiyo karibu sana na Mungu akubariki, na tutaonana wakati mwingine. Amina, amina. Asante.